Hivyo ni heshima kubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa wenyeji wa mkutano huu wa 21. Tukumbuke dhima kuu ya shirikisho hii kwa kipindi chote, ajenda kuu imekuwa ni kuimarisha usalama, amani na utulivu kwa raia na mali miongoni mwa nchi washirika. Ni rai yangu kuwa tutaendelea na tutaendeleza umoja wetu huu ili kufikia malengo ya dira tuliyojiwekea. Mmekuwa mkishirikiana nasi katika nyanja mbalimbali zikiwemo za mafunzo, operations, kubadilishana taarifa za intelijensia na kutuunganisha majeshi yote ya polisi duniani kwa lengo la usalama wa dunia. Aidha, nawashukuru sana Secretariat ya Regional Bureau Nairobi kwa kuratibu mkutano huu kwa kushirikiana na kitengo cha Interpol kilichopo chini ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai Tanzania. Mkutano huu wa 21 wa wakuu wa polisi utafanyika mara tu baada ya vikao vyenu vya kamati tendaji kukamilika. Ni matumaini yangu kwamba majadiliano mtakayoyafanya yatakuja na matokeo chanya yatakayojenga ajenda ya mkutano huu wa 21. Natambua kuwa hapa kuna wataalamu wa masuala ya upelelezi, sheria, mafunzo, kuzuia vitendo vya kigaidi na jinsia. Aidha, naamini mtakuja na majibu ya changamoto, challenges za upelelezi, sheria na mafunzo. Ukanda wetu wa Mashariki mwa Afrika bado na matishio ya kiusalama ambayo ni usafirishaji haramu wa binadamu, usafirishaji wa madawa ya kulevya, uzagaaji wa silaha za moto na baridi kutoka kwenye maeneo ambayo hayajapata utulivu, utoroshwaji wa madini, ujangili, matishio ya kigaidi, makosa ya kimtandao, uharamia na uhamiaji haramu. Haya ni makosa ambayo wahalifu wa kimataifa hutumia kutengeneza fedha kwa ajili ya kuendelea kufanya makosa makubwa zaidi, hasa ugaidi.
Global crime trends are progressively portraying a shift towards increasing application of technology in perpetuation. Today, majority of cases that law enforcement have to address have a significant component of technology. East Africa and indeed Africa is experiencing ever increasing access to cheap and affordable broadband internet. With about 60% of the population estimated to be within the youth bracket, high literacy levels, coupled with high unemployment rates and increased accessibility to the enabling devices, Africa is set to experience new technology-linked crimes, which will be a challenge to us.
Kwa muda wa siku mbili, wajumbe hawa watajifungia kujadili masuala muhimu yakiwemo matishio ya uhalifu unaovuka mipaka. Maazimio ya mkutano huu yatakuwa sehemu ya ajenda katika mkutano mkuu wa 21 wa wakuu wa polisi wanachama wa shirikisho la EAPCCO. Ni ukweli usiopingika kuwa ushiriki wa kila mmoja wetu aliyepo hapa ndio mafanikio ya mkutano huo. Afande mgeni rasmi, mkutano huu unafanyika katika kipindi ambacho magenge ya uhalifu bado yanasumbua katika ukanda wetu wa mashariki mwa Afrika. Bado katika ukanda huu yapo matishio ya vitendo vya ugaidi na mafunzo ya kihafidhina, yani radicalization. Kadhalika, bado tuna matatizo ya kuzagaa kwa silaha ndogo ndogo, usafirishaji haramu wa madawa ya kulevya, ujangili, usafirishaji haramu wa binadamu, wizi wa magari na makosa ya mtandao, yani cyber crime.